Siga.
Marhaba binti, ujambo?
Jambo, afadhali nimekuona. Nimekutafuta sana. Vipi, unaonaje hali ya binti yako?
Binti yangu? Binti yangu yuko vizuri. Yuko vizuri, anaendelea vizuri, anaishi nyumbani vizuri. Na nashukuru Mungu yule binti tangu mamake amefariki ananiheshimu sana.
Sasa mzee Sigale, binti yako alikuja pale pharmacy, alikuja kupima.
Kupima?
Alikuja kupima ujauzito. Vipimo vikaonesha ni mjamzito. Sijui unajua lolote kuhusu hili?
Hapana.
Sasa nilijua hauna taarifa kuhusu hili wala hujui chochote kuhusu hili, ndio maana nikawa nakutafuta ili tuweze kuongea kuhusiana na hili.
Hivi una uhakika ni binti yangu kweli unamfahamu?
Hey, ni binti yako namfahamu.
Okay, basi sawa, mimi nitalifanyia kazi hili.
Haya, sawa, asante.
Haya, kwa heri. Vicky. Vicky. Kumbe nilichoambiwa ni kweli. Ila huyu mtoto huyu. Wewe kunifanyia mambo ya kijinga mimi? Mimi kunifanyia mambo ya kipumbavu wewe. Sasa leo utanitambua. Shenzi kabisa. Toka, toka, toka nje. Toka nje. Pumbavu. Shika begi lako. Shika begi lako. Usiniletee laana nyumbani kwangu mimi. Shika begi lako. Toka. Sikiliza, sikiliza. Mimi sio kuniletea laana nyumbani kwangu. Mamako alikufa kwa upuzi huo huo. Wewe kubeba unabeba mimba nyumbani kwangu. Hiyo ni laana. Upuzi aliofanya mamako ndo unarudia kufanya wewe. Achia, achia. Achia. Shenzi wewe. Sikiliza, naomba usikanyage tena nyumbani kwangu. Beba begi yako ondoka. Beba. Shenzi wewe. Sitaki kuona vitakataka vyako kabisa hapa, ondoka.
Hello?
Mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Baba kanifukuza nyumbani, niko chini ya mwembe hapa.
Amejua kama una mimba eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Wanasema hivi wewe ni wakunifanyia hivyo mimi?
Bana, hebu futa namba yangu. Mimi nishaikataa hiyo mimba.
Sijategemea sasa mimi nitaenda wapi?
Utajua mwenyewe.
Mbona hivyo mdogo wangu, shida nini?
Baba kanifukuza nyumbani na nina ujauzito
Una ujauzito?
na mwenye mimba kaikataa.
Wewe mdogo wangu.
Pole, lakini usilie, mimi nina ufumbuzi wa hili swala. Najua uamini katika waganga mdogo wangu, lakini kuna mtaalamu atakusaidia. Baba atakuelewa na mpenzi wako lazima akuelewe. Niamini mimi, mtarudiana. Huyu mganga ninamwamini, atatusaidia, sawa?
Kweli?
Kweli.
Una uhakika?
Niamini mimi. Usilie, sawa?
Karibu mdada. Matatizo yako nishayajua. Nimeyajua matatizo yako. Unahitaji msamaha kwa baba yako, si ndio?
Ndio.
Na unataka penzi lako lirudi.
Ndio mtaalamu.
Sawa, nitakusaidia. Kuna masharti unatakiwa uzingatie na usiharibu masharti, si ndio? Sharti la kwanza, unatakiwa uende ukaoge Kariakoo mchana peupe. Hayo ndio masharti mizimu inavyoniambia.
Nikaoge na nguo?
Hapana, unatakiwa usioge na nguo. Ukaoge uchi wa mnyama, umenielewa?
Unamaanisha nikaoge uchi?
Ndio, ukaoge Kariakoo mchana peupe. Sharti jingine, unatakiwa ukalale na mzimu.
Eh?
Hilo ndo sharti lingine.
Mzimu?
Ndio.
Au binadamu anaitwa mzimu?
Hapana, ukalale na mzimu, kwani hujui maana ya mzimu au nini?
Asa mimi nawezaje kulala na mzimu?
Umenielewa binti?
Tafadhali nibadilishie lingine.
Hapana, hayo ndo masharti yangu binti.
Naomba unisaidie lingine, naomba
Na kama umeshindwa naomba uondoke, manake kazi yako imekuwa ngumu sasa.
nisaidie. Na matatizo, nisaidie
Hapana, siwezi nikakusaidia. Siwezi nikakusaidia, naomba uondoke.
tafadhali, tafadhali mtaalamu, nakuomba.
Sina cha kukusaidia, naomba uondoke. Ondoka bwana, nisije kukugusa sisimizi sasa hivi.
Achia. Mpaka uumizwe.
Begi langu. Jamani, mwenyewe nataka begi langu, simu. Simu yangu. Simu.
Hivi kwa nini nateseka hivi? Nimekosea wapi? Nimepata wazo. Itabidi niende kijiji cha pili. Lakini nitaendaje? Au niibe kuku? Odi, afadhali nimekukuta. Maana hapa penyewe nilikuwa najiuliza sijui utakuwepo.
Choka.
Mwenzio. Na mabaya yangu bado yanaendelea.
Za utokako kwanza.
Shogangu yamenishinda. Yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda.
Kulikoni tena? Ina maana umeshindwa kusaidiwa na huyo mganga?
Yaani sijamuelewa mganga mwenyewe.
Maana masharti aliyonipa ni masharti, ni masharti.
Viki, hauwezi kivipi tena?
Hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza. Mimi siwezi nitoke nikaoge Kariakoo mchana kweupe palivyo na watu wengi na bila nguo kama nilivyozaliwa.
Hapo mwenzangu, hata ningekuwa mimi ningeshindwa.
Ila mimi kuna wazo nimelifikiria.
Umefikiria nini shoga yangu?
Kwa kama unavyonijua, baba kanifukuza, sina mama, mwenye ujauzito kaukataa. Unadhani nitaenda wapi? Nataka niende kijiji cha pili. Huenda huko Mungu ndo amenipangia. Maana kwa mganga imeshindikana. Na kwa masharti aliyonipa ndo kabisa siyawezi. Acha tu niondoke.
Hapo shoga yangu, sina cha kukushauri. Yaani kama unaona hiyo ni njia sahihi ni sawa, labda pengine huko Mungu ndo alikokuandikia maisha yako. Pole kipenzi. Ehe, hapo hapo bora hata nimekuona shoga yangu. Ninalo limenikabako shoga yangu. Shoga au buyu pambe, yaani ningesubiria nifike nyumbani. Ningekufa. Yaani sijakuona nikana kutafuta. Nimetoka kuangalia mtaani kwenu hivyo.
Ubuyu tena.
Ai, kama unavyonijua. Sijawahi poa.
Nipe ubuyu.
Viki shoga yangu, si unamjua? Hey, unalipa mama, una hela, una hela nikupe ubuyu, una hela. Shoga we. Bidada yule akajifanya ndo slay queen wa mtaa, yeye ndo mrembo wa mtaa mzima pale mtaani kwetu, yeye ndo pambe. Yamemkuta wapi? Kaachwa shoga. Na mimba yake. Ingia mitini bwana. Sio tu kuachwa, kafukuzwa mpaka kwao. Akaja shoga. Oh, shoga yangu na matatizo moja mbili tatu na ile na ile, mimi nikamwambia aende kwa mtaalamu.
Wewe.
Yamemshinda. Yuko wapi sasa hivi? Anahama kijiji shosti. Anahama.
Asa kwa kijijini ndo atafanikiwa.
Samahani dada, kuna kitu nataka kukuuliza.
Bila samani.
Nimeambiwa kuna sister mmoja hivi anaitwa Vicky. Nimeambiwa anaishi maeneo haya hapa.
Viki gani? Maana hapa mtaani kuna Viki mmoja tu.
Atakuwa ndio huyo huyo.
Kwani una shida naye gani?
Kuna sehemu nilimuona nikatokea kumpenda sana. Hivyo nielekezwa kwamba anaishi maeneo haya.
Kaka, unamjua vizuri Viki?
Kwani Vicky ana nini dada?
Maisha ya Viki ni balaa, siku na mchana majanga. Huyu binti ni kana lana, kila siku ye ni bora jana. Maisha ya Viki ni balaa, siku na mchana majanga. Huyu binti ni kana lana, kila siku ye ni bora jana.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Za huko kwenu?
Nzuri.
Karibu mwanangu.
Asante. Samahani, nilikuwa naulizia kazi.
Unatafuta kazi?
Ndio.
Kweli? Utaweza kufanya kazi?
Ndio naweza.
Unaweza? Haya, karibu hapa.
Asante.
Ngoja kuna mdada hapa inabidi nimpigie simu tumuulize kama kapata au vipi. Halo?
Halo. Habari?
Nzuri.
Niambie ndugu wangu.
Safi za huko?
Salama, vipi hali?
Hali nzuri, sijui wewe.
Kuna jipya gani niambie?
Bwana, mimi nimepata msichana wa kazi.
Wacha bwana.
Ehe.
Hebu nipange.
Ndio nakupanga tena mwenzangu, ulikuwa unasema unataka mfanya kazi vipi?
Kazi yangu ya mantilia ataiweza?
Huyu binti anaweza.
Yuko vizuri.
Tena anaweza vizuri sana tu.
Nifanyie afike.
Nikufanyie afike. Sasa haya, ngoja mimi nifanye mpango. Naona sijui bodaboda tupate hapa. Bila bodaboda hawezi kufika huko.
Haya, mimi nitamlipa akija na bodaboda.
Utamlipa eh? Basi haya.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Haya ndugu wangu.
Haya. Boda ndio huyo kaja msichana. Boda boda. Nitakuwa umpeleke kwa Bi Tausi huyu msichana. Hela yote atalipa Bi Tausi.
Tausi yule mgawani.
Huyo huyo Bibi Tausi wa mgawani, huyo huyo.
Anti, asante sana.
Haya, inabidi uende ukafanye kazi vizuri.
Sawa.
Usikosee huko, ufanye vizuri ili uendelee kufanya kazi.
Asante.
Haya, kazi njema. Haya.
Karibu. Ngoja nimpigie simu kwanza. Amefika shoga yangu. Asante shoga yangu. Haya. Basi ngoja niongee naye alafu ndakujulisha. Haya, poa. Haya, asante. Karibu binti.
Asante.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Viki.
Unaitwa Viki. Basi karibu Viki, hii ndio ofisi yangu. Tunapikia kule, unahudumia hapa wateja na tukitoka hapa tunaenda wote nyumbani kwangu. Tumeelewana? Karibu sana. Mimi naitwa Bitausi. Karibu sana.
Mama. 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 Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana kwetu. Kila mmoja leo ataenda kula na kusaza. We mama. Mama.
Wachawi tunaingia.
Ni kitoweo chetu. Jana nenda kamchome kwenye moyo wake.
Karibuni.
Bwana asante, vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Nikulete nini kaka?
Naomba nipatie maji.
Maji?
Eh, nipatie maji.
Okay. Kaka hapo karibu kuna supu ya samaki na kuna chapati.
Mimi naomba maji ya baridi.
Mbona huyu mtoto toka amekuja biashara yangu imekuwa nzuri sana. Inaonekana na nyota kali. Ni mcheshi, anahudumia wateja vizuri. Nabidi nifanye kitu. Niende kwa mtaalamu ili nikaichukue nyota yake kabisa. Ndugu zangu, yaani kwa sasa hivi biashara kiukweli nzuri sana. Yaani toka nimeanza kulima mavuno niliyoyapata kiukweli nimebadilika kabisa. Nimekuwa mtu mwingine kabisa. Na toka mlivyoanza kunilimia lile shamba mavuno nimepata kwa wingi. Jamani, I say na enjoy sana.
Kwa kweli bi mkubwa bwana, mimi kwa kweli nikupe tu hongera. Kwanza kipindi unanitafuta kunielezea namna mradi wa kwenda kulima, kwa upande fulani nilikuelewa, lakini kuna upande sasa nikawa najiuliza tunaanzaje kufanya hii biashara, lakini kwa namna ulivyoniaminisha nikasema ni swala linalowezekana Au ndugu yangu unasemaje?
sana.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini lazima nikupe hongera sana. Hongera.
Asante.
Lazima nikupe tu hongera hivi.
Ila sio kwa mkubwa, inabidi hata uongeze.
Mama, kumbe uko hapa?
Hey, mwanangu niko hapa.
Shikamoni.
Marhaba. Au jambo?
Sijambo. Mabasi mimi niko napika.
Hamna shida binti yangu.
Sawa. Hivi mama anafanya nini pale? Na wale watu ni kina nani? Mbona ndo ninaoota kila siku? Wananichanganya.
Tatizo zako ushalijua mama.
Ndio.
Unataka mafanikio kwenye biashara yako. Kutumia yule binti yako ya kazi yule. Sawa mama. Nitakusaidia mama. Nakupa dawa. Sawa mama. Hii hapo tumka kwenye chakula hii.
Ndio.
Hii hapo utamfukiza hii.
Ndio.
Ukishampa hiko chakula tu atalegea, ataishiwa nguvu kabisa mama. Utampeleka ndani.
Ndio.
Ukishampeleka ndani hii hapa utamfukiza hii.
Ndio.
Mafanikio utakuja kuona baada ya siku mbili.
Ndio.
Baada ya kumaliza hiyo dawa.
Binti yangu.
Be.
Kabla hujaanza kula nataka kanichukulie Pepsi, mimi sijisikii kula. Chukulie Pepsi mara moja hapa.
Kwa nini mama? Kwani kuna shida? Au chakula ni kibaya?
No, umepika vizuri bwana binti yangu. Fanya hivyo.
Sawa. Manamba hela.
Tena ingia chumbani kwangu mezani.
Sawa mama.
Asante binti yangu. Ngoja basi mimi niende kunywa zangu chumbani.
Lakini chakula cha leo ni kitamu.
Sijali binti yangu.
Mama, uko sawa? Mbona kama vile uko sawa? Basi naenda bombani. Uko sawa?
Huyu mtoto imekuwaje mpaka kaamka jamani? Mbona kama nimetimiza kila kitu alichoniambia mganga?
Au kuna masharti nilikosea? Au mtoto mchawi? Au kashanijua? Jamani. Sasa bado sijachoka kwa sababu bado nina nia naye. Nitajaribu tena. Sitaacha. Mbona kama hii alama kuna sehemu nishaionaga hii. Afu inaonekana kama ninaijua kabisa. Nishaionaga wapi? Hapana, hii alama naijua kabisa hii. Mbona toka nimeiona kama amani nimekosa.
Mama, natoka lakini geti nimeacha wazi hapo. Nenda hapo kwa jirani yangu kumwangalia, naisikia malaria, unaenda kumuona mara moja. Kwa hiyo kuwa makini, mlango nimeacha wazi hapo, sijafunga, utaangalia hivi. Sawa? Eh?
Hivi baba, unajua alichokifanya mzee mwenzako?
Naam. Mzee nani?
Yule mzee Asigale
Kafanyaje tena?
kamfukuza binti yake.
Kamfukuza binti yake? Kisa?
Sijui.
Mzee anachanganyikiwa sasa hivi.
Ndio hivyo nasikia akamfukuza.
Mzazi aliyobaki mama yake amefariki, amebaki yeye baba mtu, si ndio? Alafu yeye baba anamfukuza, inakuwaje? Kachanganyikiwa nini yule mzee mwenzangu ule? Eh? Ni kitu gani kinamsumbua yule? Ah. Okay mama, nashukuru kwa hiyo taarifa. Basi haya mwanangu, wewe ngoja nitoke, tajaribu kuonana naye.
Shogangu, leo hujaenda kazini?
Shoga yangu, sijaenda kazini leo, nimechoka.
Una hela wewe.
Kazi ngumu, lazima kuchoka kupo tu. Hata ufanyeje shoga yangu.
Ambaye hana hela hachoki shoga yangu. Utakuwa nazo ndio maana umechoka.
Hela ziko wapi shoga? Ningekuwa na hela mimi tena ningekuwepo nyumbani hapa saa hizi. Ningekuwa nishaondoka siku nyingi.
Shoga yangu, mimi kimenileta jambo langu moja tu hapa kwako. Nimekuja kukuuliza shoga yangu. Kwani yule binti ulimtoa wapi?
Shoga yangu yule binti alikuja tu nyumbani kwangu kuja kutafuta kazi. Basi mimi nikasema shoga yangu anamtafuta mfanya kazi Bi Tausi. Ngoja nimtafute. Ndio nikakutafuta. Nilipokutafuta nao ukamkubali yule mtoto. Kwani kuna shida gani?
Huyo binti hata simuelewi shoga yangu. Na kitu kingine, kukaa na mtoto wa mtu ambaye hujui kwao, inaweza likatokea lolote. Ndio maana nimeamua nije kukuuliza ili nijue anapotoka. Huwezi kuishi na mtoto wa watu nyumbani, lolote linaweza likatokea. Umeelewa eh? Sasa huwezi kuishi naye ukakaa naye tu ukarelax tu, akija kunifia.
Shoga yangu, sasa tufanyeje? Maana mimi mwenyewe sielewi tena hapa, unanichanganya. Tena umewaza kitu cha msingi sana Bi Tausi. Kwa hiyo tunafanyeje?
Naogopa jela shoga yangu. Ndio maana niliwaza nikaja nikakwambia wewe, kwa sababu yule binti mwenyewe simuelewi elewi. Yaani hajatulia tulia.
Sasa tunafanyaje shoga yangu?
Labda tuendelee kupeleleza.
Sawa, inabidi tujitahidi. Maana imekuwa tena mtihani. Mtihani mzito kweli, yani kukaa na mtoto wa mtu.
Na mimi simuelewi elewi. Kwa nikasema ngoja nitoke mara moja niende nikaongee na Bi Aisha ili unipe hata ushauri nipate kujua kama katokea wapi. Na kukaa na mtu wa mtu ndani anaweza akakufia nikabaki tu nahangaika shoga yangu.
Haya shoga yangu, na mimi ngoja niingie ndani nikafanye kazi zangu, maana tena hakuna mfanyaji kazi huko nyumbani.
Umeona eh? Haya poa mwaya.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Nini tena binti yangu? Niambie.
Inanisumbua sana.
Ni nini hiyo?
Yaani kuna ndoto ambazo naziota mara kwa mara.
Ndoto?
Ndio mama. Yaani sijui utanichukuliaje ninavyokuambia hiki kitu.
Niambie tu.
Wale watu ambao naona kwenye ndoto zangu ni wale wakaka ambao nilikutana nao ile siku dukani.
Ah, wale wakaka wanaonisaidia kuhusu masuala ya shamba.
Nadhani ndio hao.
Wamefanyaje sasa?
Naona mara kwa mara kwenye ndoto zangu. Naota yani tuko sehemu ambazo hazieleweki, za ajabu ajabu. Ni kama msituni afu ni usiku.
Ndoto tu hizo mwanangu bwana, zisikutishe.
Ila sijajua ni nini.
Na hilo wale hawana hata hayo mambo jamani. Achana na mawazo potofu bwana. Hizo ndoto tu binti yangu.
Sawa mama.
Unapolala kumbuka kuomba dua. Hayo mambo mengine yote yatakaa pembeni.
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa na amani na relax.
Haya. Mimi nilikuwa na hilo tu la kukuambia.
Na binti yangu mimi niko hapa na shanga shanga kidogo.
Haya sawa, niko kule.
Haya sawa.
Utapendeza.
Jamani. Na umepima hicho kikozi.
Baridi ulioni ile.
Ila shoga yangu, tangu Vicky aondoke sasa hivi umekuwa mpole.
Hamna, si unajua mazoea tena. Sema alinipigia akaniambia kwamba ashapata kazi ya mama ntilie hapo kijiji cha jirani tu hapo. Kijiji cha pili hapo. Hapa kati hapa kuna jamaa fulani hivi yani alinitafuta na shida na Vicky, mwembamba mwembamba hivi. Ana macho macho makubwa makubwa hata simuelewelewi, akaniambia wo sijui anamuulizia Vicky. Mimi nikamuulizia wewe nani? Ah, hamna, ana shida tu na Vicky, sijui kimeenda kimerudi. Mimi nikampampa maelekezo. Nikamwacha.
Huyo sio Junior huyo kweli?
Mweusi hivi.
Atakuwa yeye mwenyewe alinitafutaga.
Mimi nikamwelekeza tu nikamwambia yupo kijiji cha jirani.
Atakuwa yeye.
Kwa sasa sijui atakuwa shamfuata, sielewi.
Jamani.
Ndio hivyo udugu.
Mapenzi. Mapenzi tena.
Kwa ndio hivyo nilimpa maelekezo, sasa sijui atakuwa amemfuata.
Na yule kaka anaonyesha kumpenda. Aisa anampambania sana.
Habari yako mama?
Salama vipi?
Nashukuru. Taarifa zako nimezisikia. Inakuwaje? Kweli Sigari unaweza kumfukuza yule binti ambaye ulimlea wewe mwenyewe peke yako bila kushirikiana na mtu. Leo unaweza kumfukuza yule binti yako kweli? Nini rafiki yangu? Umechanganyikiwa na nini? Tena binti yako wa damu kabisa. Umemlea mwenyewe peke yako, unaweza kumfukuza kweli?
Mzee Fupa, wewe najua ni mzee mwenye busara. Ulishindaje kutumia busara zako kunitafuta tukakaa tukaongea? Unakuja kunisimamisha barabarani kweli?
Hata kama, lakini haiwezekani ukafanya hivyo. Yule binti bado huwezi kumfukuza nyumbani kwako. Yule binti unahangaika naye toka mdogo. Shida ni nini sasa?
Sikiliza nikwambie, yule binti ni damu yangu. Mimi mwenyewe ndo nimeamua kumfukuza. Naomba tusifuatiliane kwenye mambo haya, sawa? Tusiingiliane kwenye maisha, sawa? Wewe endelea na mambo yako na mimi niache na mambo yangu.
Hivyo unachanganyikiwa? Inakuwaje mzee mwenzangu?
Wewe vipi bwana? Tunalibiana siku tu.
Binti yangu.
Ndio mama.
Naona bado unafua. Sasa nimekuja kukuaga, mimi nenda ile safari yangu niliyokuambia nenda kumchukua yule mgeni wangu.
Ah, yule mjukuu wako yule sema kwamba unamfuata? Ah, sawa. Mimi niko hapa nafua.
Toka muda ule.
Namalizia.
Mvivu.
Mama.
Sasa changamka hapo, uwahi kumaliza ili upike chakula.
Sana napika ubwabwa.
Pika ubwabwa na samaki.
Sawa.
Chelewe sasa, maliza kufua hapo uende ukapike.
Sawa. Sawa mama.
Tumeshafika hapo. Mwanangu. Sio tumefika binti yangu. Umeshindaje?
Vizuri.
Ndio nishakuja na mgeni wangu.
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Jambo, naendeleaje?
Vizuri, huko utokako?
Nzuri.
Karibu.
Yule ndio dada ninaishi naye hapa nyumbani. Ndio anayenisaidia hapa nyumbani mpaka kule mgawani.
Ah, ndio kwa mzazi kule nyumbani. Kumbe ndio huyu. Sawa bibi.
Vipi?
Be.
Huyu ndo mjukuu wangu.
Ah, kumbe ndo kama mdada kazuri. Okay, karibu mdada.
Asante.
Haya. Chakula kiko mezani.
Haya, asante.
Mimi nimeshakula.
Haya. Mjukuu wangu.
Abe bibi.
Mimi kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani hicho bibi?
Si yule dada aliyekuwepo pale nyumbani.
Ah, yule mdada. Kafanyaje tena?
Ish, ana nyota kali yule.
Kweli bibi?
Oh. Sasa unaponiona hapa, nimefanya kila njia. Nimehangaika madawa unayoyajua wewe mjukuu wangu, lakini yule msichana akiamka mzima.
Bibi, kwa hili swala ondoka kabisa. Unajua nini bibi? Mimi babu yangu, baba yako. So je bibi, kipindi kile nipeleke kwa kile chama? Mimi bado nipo.
Wewe.
Kuhusu swala bibi, usiwaze kabisa yani.
Unataka kuniambia kwa kile chama bado upo?
Ndio, sijatoka. Tena ni mtu mkubwa kabisa nakwambia. Nitafikisha kule.
Wewe mtoto ni kiboko. Ehe, kwa utanisaidia.
Yaani ondoka kabisa bibi. Mimi nakuahidi, niamini tu bibi.
Unataka kuniambia kwamba ukipeleka kwa wale wakuu watalifanyia kazi?
Wewe acha tu. Yaani hili swali lishaisha bibi.
Ni jina hichi kitu kimenitesa mjukuu wangu. Yaani kimenitesa sana. Na kama ukitokea umenisaidia, huwezi amini mjukuu wangu kitakachotokea.
Bibi utalifurahia hili swali.
Kweli eh?
Usiwaze bibi.
Na ngoja tumalize
Usema niamini lakini. Ndio hivyo.
Haya. Tafanya hivyo.
Sawa.
We binti.
Abe.
Wewe ni rafiki yake na yule binti yangu Viki eh?
Ndio baba. Umenisahau?
Ah, mnakuwa sana nyinyi watoto. Kwa hiyo ukipishana tu siku mbili basi umeshapotea. Sisi tunazeeka mapema, unajua tena uzee huu. Sasa samani binti yangu, hivi unawasiliana na mwenzio?
Eh.
Ni vizuri. Sasa anapatikana wapi sasa hivi?
Ah. Yupo kijiji cha Mdumange.
We, Mdumange hapa?
Ndio baba.
Sawa, sasa Mdumange ni kubwa mwanangu. Sijui unaweza ukanielekeza nampataje?
Yupo pale Mdumange, kijiwe cha bodaboda si unakijua? Nyuma ya kijiwe cha bodaboda kuna mama ntilie pale maarufu tu. Mama ntilie fulani hivi. Bonge bonge. Ndo anapatikana pale.
Nimeshampata yule. Basi nikushukuru mwanangu. Mimi ngoja nina safari zangu hivi alafu nitajua cha kufanya. Asante mwanangu.
Sawa baba, asante.
Haya. Haya.
Wakuu, nimekuja na shida. Bibi yangu ana tatizo kubwa sana wakuu. Bibi yangu anataka mtumie mfanyakazi wake kwenye biashara yake wakuu.
Ametafuta kila aina ya mbinu ameshindwa. Vipi wakuu tunamsaidiaje bibi yangu?
Hilo swala haliwezi kuwezekana. Yule binti sio mtu wa mchezo mchezo. Tulishawahi kumfuatilia mara kadhaa, mara moja, mara mbili, mara tatu, tumeshindwa. Yule binti damu yake chungu, sio binadamu, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kuchezewa chezewa. Tukiendelea kumfuatilia sote tutakufa, wote tutaangamia, tutaangamia.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Regina, we Regina, njoo. Mjukuu wangu, naona kimya sana kuhusu ile jambo letu nilokutuma na kuona kimya. Kitu gani kinaendelea katika ile issue tuliongea?
Bibi, kuna shida kubwa bibi.
Unamaanisha nini?
Yule mtu sio kawaida kabisa. Tumetafuta kila aina ya mbinu kule gengeni, tumeshindwa. Hata damu yake sio ya kawaida kabisa.
Hivi huyu mtu ni nani? We Viki, una mimba?
Hapana mama.
Unatapika, una shida gani?
Ni mfugo tu wa tumbo.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja. Nenda ndani.
Ila ni kweli huyu binti simuelewi kabisa. Muda mwingi tukikaa anatema sana mate, anakula udongo na anatapika kwa kasi sana.
Hata sasa hivi mimi kazini kwangu simuelewi, nake anasinzia, utendaji wake wa kazi umekuwa ni mbovu sasa hivi. Kwa hiyo ili tupate uhakika kamili, kwa sababu tunaweza tukasema ana mimba shoga yangu, kumbe ni hali ya hewa kweli, kalama vyakula anatapika. Kanunulie kipimo.
Sawa bibi,
Nenda kanunulie kipimo, kachukua na mezani pale, nikija sasa nikimpima na nina uhakika kabisa.
Sawa bibi.
Vicky, afadhali leo nimekuona.
Oh.
Nimeteseka sana kukupata. Nimeambiwa kwamba kijijini wewe ulishahama.
Ndio.
Sasa baada ya kuulizia nikaambiwa kwamba unapatikana mgawani. Nimeamua kukufuata huku.
Kwani kuna shida?
Shida ipo. Unajua nini vipi? Hivi unajua kama mimi nakupenda sana?
Niona ile siku mgawani umeshanipenda tayari.
Haimaanishi kwamba kukuona siku yetu mgawani nishakupenda, lakini naomba utambue nakupenda sana. Katika watu ambao unaniumiza sana moyo ni wewe. Nakupenda sana.
Asante, ila mimi siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe.
Viki! Viki! Viki nini? Si umesema una mimba wewe? Hii nini?
Ninakuuliza hii nini? Silikuuliza una mimba wewe umekataa? Hii nini? Silikwambia una mimba wewe umekataa wewe? Sinakwambia una mimba wewe umekataa. Haya, hii nini? Nimetoka kununua kipimo, nimekwambia kojoa na umekojoa vizuri sana na kushukuru mwanangu. Haya, kipimo kimesema tayari una mimba. Una mimba baba. Mama una mimba. Siwezi kukulea wewe pamoja na mtoto wako. Viki, ondoka nenda kwenu, siwezi kulea mtoto asiyekuwa na baba. Sina utafadhali. Nilikustiri wewe tu. Tena silei mtoto asiyekuwa na baba eh? Sitia uchu. Kamwombe Mwenyezi Mungu. Viki, nikigeuka hivi, nikirudi hivi, nisikuone katika maisha yangu.
Tafadhali mama.
Viki, na hapa ondoka, sirudi mara mbili, ondoka. Una pa kwenda eh? Viki, nenda kwenu, utajua mwenyewe utaenda wapi. Utaenda msikitini, utaenda kanisani, utaenda kwa watoto yatima. Mimi hilo halinihusu. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka Viki, ondoka, sitia hasira. Nimesema toka, nenda kwenu. Mama, nina mtoto kama wewe mimi. Ondoka. Sina mtoto kama wewe mimi. Mama. Nasema ondoka bwana, usinimalize damu hapa. Wewe ungeweza. Kafie mbele huko. Hivi kuna mtu anaweza kalea mtoto, nimekupa msaada wewe na kuhudumia, bado na mimba tena. Ile mtoto asiyekuwa na baba hapa nyumbani kwangu. Umeona kitu cha yatima hiki? Nyoko wewe. Karibu.
Asante sana. Asante.
Na pajero. Sasa sikia sasa. Sikia sasa.
Wewe. Asante.
Usaidie nini?
Bwana dada, kwanza samahani. Mimi nimekuja hapa. Kuna mtoto mmoja amepotea nyumbani kwangu na ni muda kidogo simuoni. Sasa katika hali ya kumtafuta na kuzunguka, nikaelekezwa kuwa amepata kazi maeneo haya, anauza mgahawa, anaitwa Viki. Nilipoelekezwa nimeambiwa kuna mama mmoja mnene mnene. Sasa mimi napitaga hapa na kufahamu kwa kuona tu. Nasema ngoja nifike nikuulizie kama huyo binti unaye hapa Viki.
Viki yupo. Wewe nani yake?
Kwanza nimefurahi kusikia unamfahamu, maana ni muda namtafuta. Mimi ni baba yake.
Babake Viki.
Ndio.
Unajua Viki ananichanganya sana. Ana kialama chake fulani hivi cheusi hapa mkononi. Lakini kile kialama kama kuna sehemu nishakiona, ila sikumbuki ni wapi. Na inaonekana kama kile kialama nakifahamu kabisa, ila kumbukumbu tu ndio sikumbuki ni wapi.
Ana alama?
Ana alama. Na huwa nikikiona kabisa kile kialama kwa Viki kinaninyima amani moyoni.
Kwani wewe ni nani?
Jina langu mimi la kuzaliwa naitwa Agi, lakini jina la hapa mjini ninapotafuta riziki naitwa Bitausi.
Agi. Wewe ni Agi?
Mimi ni Agi. Kwani unanijua?
Agi. Kwa nini ulimtendea hayo yote Agi? Viki ni mwanao.
Mimi?
Ndio.
Wewe ni Hasani.
Agi, umenitenda vibaya.
Umeniacha kwenye wakati mgumu. Hadi nimeteseka na mtoto peke yangu, kumbe upo.
Asante. Asante, mimi nilishindwa kuvumilia kutokana na maisha tuliokuwa tunaishi. Ilikuwa ni maisha magumu sana. Mwenyewe ulikuwa unaona tulivyokuwa tunapambana, mimi nilishindwa. Unafikiri mzazi gani ambaye anaacha mtoto wake anateseka yeye akaondoka?
Ona sasa Agi, umenifanya mpaka nimeingia kutafuta mwanamke mwingine niishi naye, mradi anisaidie kulea mtoto. Matokeo yake mwanamke anakuja anashika mimba nyumbani kwangu Agi. Anakuja kwenda kujifungua, amekufa yeye pamoja na mtoto. Leo ndo mambo hayo hayo tena anakuja kunikuta kwa binti yangu mpaka nafikia kumfukuza. Kumbe Agi upo.
Kwa hiyo Viki ni mtoto wako?
Viki ni mwanao.
Na kwa nini uliamua kumbadilisha jina?
Niliamua kumbadilisha ni bora ni apotee kabisa asijulikane kwa ni mwanao. Uliniumiza sana.
Na hicho ndio kinatakiwa mjifunze watu wengi. Kwa sababu kama angekuwa na jina lake lile lile, mimi nisingemsahau mwanangu.
Mbona nao ulibadilisha jina sasa? Kwa nini ulibadilisha wakati wa jina lako unalifahamu? Okay, sasa Viki yuko wapi?
Viki mimi alikuwa anakaa hapa kwangu, lakini akapata ujauzito. Alipopata ujauzito nikamfukuza. Kwa hiyo siko naye tena.
Umemfukuza?
Sijui yuko wapi. Hello?
Habari yako? Salama. Samahani, kuna binti yako yule anayekusaidia kazi hapa.
Yule msichana wangu hapa.
Anakusaidia kazi hapa. Amegongwa hapa karibu na kanisani hapa.
Unasema?
Amegongwa hapa.
Wapi?
Karibu na kanisani.
Nakuja sasa hivi.
Wewe nini?
Viki amepata ajali.
Wewe ajali?
Viki.
Viki.
Binti yangu Viki.
Viki.
Mama. Aja! Mwanangu jamani, mtoto wangu.
Wewe ndio umeataka haya, lakini ndio umeataka haya yote yametokea kwa sababu yako. Umeataka wewe ndio umeataka haya. Umenipotezea mwanangu. Viki. Viki.